Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha Yu_wapi. Naitwa Ana Malia. Kipindi hiki cha Yu_wapi kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu zao waliopotea wanafika hapa ITV na kutoa maelezo ya ndugu zao waliopotea baada ya kutoa taarifa katika kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote yanayotozwa ndugu au jamaa alipotea anapoleta taarifa za jamaa zao kwa ajili ya kutangazwa. Miongoni mwa taarifa ambazo ndugu au jamaa anayekuja kutoa maelezo anapaswa kuwa nazo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaaji wakati anapotea.
Kwa jina naitwa Max Safialedi, nimetokea Gongo la Mboto. Nimepotelewa na ndugu yangu aitwaye David Safialedi mwenye umri wa miaka 14 anayetokea Gongo la Mboto. Ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza shule ya sekondari Uamuzi. Amepotea tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2020. Sababu iliyomfanya apotee ni kwamba amerudi nyumbani kutoka shuleni na mimi nimetoka narudi sikumkuta. Tangu siku hiyo sikuona naye tena. Yeyote atakayemuona atoe taarifa kupitia namba 06 89 86 05 18 au atoe taarifa kupitia kituo chake cha polisi kilicho karibu naye.
Kwa jina naitwa Modestus Mfalamagoa, nimetokea Majoe Kichangani. Nimepotelewa na ndugu yangu Hamigo Mfalamagoa mwenye umri wa miaka 46. Amepotea toka tarehe 23 mwezi wa 8 2020. Nimejaribu kutafuta kwa jamaa na marafiki na imeshindikana, na nimetoa ripoti polisi, bado haijashindikana. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atamuona awasiliane nami kwenye namba 0715 73 49 46 na 0712 40 95 98 12, au atoe taarifa kituo chote cha polisi kilichokuwa karibu.
Kumejitokeza baadhi ya watu ambao hunakili namba za watu wanaofika katika studio zetu na kuomba msaada au kutangaza ndugu zao waliopotea, na baadaye wapiga simu za kitapeli kuwaomba fedha ili wawasaidie kupata msaada. Chukua tahadhari, huduma hii inatolewa bure na ITV. Usikubali kutapeliwa kwa mtindo huu.
Mwisho wa kipindi cha Yu_wapi. Naitwa Ana Malia na watakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni na kwaherini.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.